Mwana masumbu wa Peak Time Media, halikadhalika Medani TV, hujambo na karibu. Ni kufahamisha tukio la kihistoria ambalo limefanyika leo hapa hapa jijini Dar es Salaam, Agasti 19, 2021. Bondia Twaha Kasim Rubaha maarufu Twaha Kiduku amekutana na Dulla Mbabe Abdalla Shabani huyu kwa ajili ya kupima uzito, tukio ambalo limefanyika hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Mara baada ya kupima uzito, mabondia hawa wamepata nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao wamemiminika leo kwa ajili ya kushuhudia pambano hilo, kila mmoja akijitamba kwa mwenzake, huku huyu akisema hili, huyu akisema lile, lakini hii yote ni kuelekea fukuto la pambano hilo.
75.1 super middleweight.
Uzito kwa sehemu yake.
75.1 super middleweight yuko sawa sawa.
Dulla anapanda kwenye uzani
kama kawaida. Dulla Mbabe, sasa hivi ni wakati wako kupanda uzani ili tuweze kuona kilo game iko.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku kama ya leo na Mungu anijalie afya. Hilo ndio jambo kubwa kuliko vitu vyote. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, na pia napenda kumwambia brother zangu Dulla Mbabe, napenda kumwambia sawa, kweli kajiandaa na mimi tumejiandaa, sababu na pia nawapongeza viongozi wake kwa kumpa support, ila napenda kumwambia my name is Twaha. Baba yangu, mama yangu, kunipa hili jina hakukosea. Shosho. Makodita, Makodita, Nitaela chuma. Shosho. Tukutane kesho inshallah.
Kocha, pambano la tatu tukigeukia kule ili waweze kukuona itakuwa
Cha kwanza inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama mpaka leo tumepata afya njema, tuko hapa. Napenda kushukuru Mstahiki Meya, ndugu yangu, kaka yangu, amenipa sapoti ya kutosha. Napenda kushukuru wilaya ya Kisarawe chini ya Mheshimiwa Niki wa Pili akiniweka kambi. Napenda kushukuru Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na kocha Hassan Msonge na kocha Dame na Makole Mashaga pale. Nikikaa sawa.
Dulla kweli huyu afile munu
Kazi kazi wanangu, safi.
Dulla, ngoja tuhakikishe kwa sehemu.
Kutoka hapo mabondia mbalimbali yupo Selemani Kidunda, huyu ni kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Yeye anatarajia kutwangana na Paul Kamata ambapo bondia Selemani Kidunda huyu atakomboa mkanda wake wa PST ambao amekuwa akiumiliki kwa kipindi kirefu sasa. Lakini kutoka hapo Ismail Galiatano, huyu pia kutoka JWTZ, yeye pia kesho anatarajia kupanda ulingoni kwa ajili ya kuonyesha ubabe wake, kwa ajili ya kuonyesha kuwa yeye amefundishwa kile ambacho walimu wake wamemwelekeza akafanye ulingoni. Mbali na hapo, bondia kutoka Jeshi la Kujenga Taifa Grace Mwakamele pia amepima uzito kwa ajili ya kuonyesha burudani ya masumbwi hapo kesho. Mabondia mbalimbali wamepata nafasi ya kuzungumza huku akijinasibu ni kuelekea ile fukuto la pambano la Twaha Kiduku na Dulla Mbabe ambalo litafanyika kesho.
Mimi niko vizuri, cha msingi nataka kuonesha ladha. Kwa hiyo mpinzani kaja, basi mtaona ladha mashabiki wangu.
Wamesema kwamba ulikuwa unapatiwa mabondia ndizi, sasa umekutana na bondia chuma.
Mimi sio kama kupata mimi bondia yote hapa Tanzania. Nampiga ninapotaka mimi, sio anavyotaka yeye. Kwa hiyo wapinzani wangu wanajua msijali.
Kwa hiyo wewe unataka baada ya pambano hili uwekewe raundi mtoa roho au fuso?
Mimi niwaambie kila siku kwamba mimi naona sasa hivi nitakapokuta watashindwa kuniwekea gari. Naona watanipa hata fursa niondoke nayo. Kwa hiyo mimi nakuja kuonyesha kazi kwa huyu mtu binadamu, afu kitachofuatia nyinyi mtafurahi. Naona wapinzani wangu wenyewe mtasema mgeni huyu, mgeni huyu. Kwa mimi jinsi nilivyo naona hawa mabondia uzito wangu watapata tabu sana.
Selemani Kidunda. Haya, po.
Yaani kitu ambacho nazungumza, kitu ambacho naongea, mimi ukanda mimi nautaka. Siwezi nikaongea chochote, nataka nipunguze uzito. Sio kwamba eti nikimpiga eti mkanda anapewa. Hiyo kitu sitaki. Nataka nipunguze uzito, uzito wangu ikae vizuri. Huu mkanda mimi nautaka kwa sababu kama niliwaambia waweke mkanda. Bahati nzuri walimficha mpaka sasa hivi ndo anakuja na mkanda. Mimi nahitaji huu mkanda. Niko tayari kupunguza uzito, nichukue huu mkanda.
Habari ya kuniambia sijui eti sijui nikimpiga eti mkanda nabaki nao, kama vipi asiweke huo mkanda.
Haya mambo yao. Eh bwana, mnaonaje hii? Mnaonaje? Upande wa kulia, kushoto, pambano lipo, waonyeshe kwenye kamera mwenyewe. Sawa, pambano lipo. Pambano lipo. Asante.
Kwa upande wake mratibu kutoka Peak Time Media Captain Selemani Semunyu amezungumza na Watanzania huku akisisitiza swala la muda kwa mabondia wote kutakiwa kufika kwa muda mwafaka ili kuondoa usumbufu, huku akiwahakikishia wadau, mashabiki na wapenzi wote wa masumbwi kwamba kesho ulinzi ni wa kutosha na usalama upo. Basi kila mmoja akifika ataenjoy mchezo mzuri, ataenjoy ngumi, ataangalia ile burudani ambayo amekuwa akitafuta kwa muda mrefu.
Tutawapa mabondia ratiba ya kesho. Bondia anapigana kwa muda. Muda wako utakaofika lazima uwe umepanga kulingana na muda na ratiba yote umeenda nayo. Vinginevyo tutafuta pambano na utalipa gharama za maandalizi na gharama nyingine zozote kwa mujibu wa mkataba. Hapa kama mmeona mapambano mawili mabondia mpaka saa 6 hawajafika, wakati sio main card. Nimemwambia katibu tunayafuta hayo mapambano na tutawapeleka mbele ya commission ili wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu kwenye mikataba yao imeandikwa bondia anatakiwa kufika saa 1 kabla ya muda wa kupima uzito. Na kwa wale mabondia ambao wamefika na wamepima, tutawatafutia wapinzani hapa hapa, watacheza na watapata malipo yao. Na kesho tunahitaji nidhamu hiyo. Mabondia wote watakuja na masekandi wawili na wataelekezwa mlango wa kupitia, isipokuwa main card watakuja na masekandi watatu. Wengineo wote tutapita kwenye milango mingine isiyokuwa ya mabondia.
Nini ambacho atakacho nacho tofauti?
Ladha, vitu vya tofauti mwaletea ladha tu, kwani watafurahia show, ladha nzuri.
Sifa kubwa watu kutoka Kigoma ni ubishi. Sasa wewe ni mbishi kama walivyo watu wa Kigoma.
Mimi na ladha na ubishi, wao ndio vichanganye.
Eh bwana.
Basi hayo ndo ambayo yamejiri hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Tunahesabu masaa machache kuanza sasa ili kesho tushuhudie burudani ya masumbwi kati ya TWAHA Kiduku na Dulla Mbabe, burudani ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, burudani ambayo inateka hisia za mashabiki ndani na nje ya Tanzania, lakini kubwa zaidi mabondia hawa wakitoana damu na jasho kwa ajili ya Crown Mtoa Roho ambayo tunavyozungumza hivi sasa Crown Mtoa Roho yupo Ubungo Plaza akisubiri mfalme wa ulingo ambaye atashuka na kumwadhirisha mwenzie, basi ndo ataondoka na gari hilo. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha na kuletea matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea na kazi tukufu ya Peak Time Media. Jina langu naitwa Florian Utahiwa, tukutane kesho hapa hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia vita ya masumbwi. Endelea kufuatilia Medani TV, Peak Time Media katika mitandao yetu ya kijamii. Sisi tupo kwa ajili yako. Afile munu asigale munu, wenyewe wanakuambia bendera chuma, mlingoti chuma, show show is power.